Klabu kubwa kama hii ikifikia hatua ya kuwaamini watendaji vijana kama sisi katika umri ambao tuko nao, maana yake sisi tuna kila sababu ya kumpongeza sana rais wetu Engineer Hersi Said, kumpongeza makamu wetu wa rais Arafat Haji na wajumbe wa kamati ya utendaji. Maamuzi walioyafanya sio tu wapinzani, hata pengine Yanga wenyewe walikuwa hawaamini kwamba kwa ukubwa wa klabu yetu hawa vijana wanaweza wakadeliver tunachokitaka, lakini uthubutu wao kutuamini wakatupa nafasi, na leo hii kila mtu ameona mwelekeo ambao klabu yetu inaelekea hasa kwenye upande wa habari. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwapongeza wenzangu, na hawa ni baadhi ambao tuko nao kwenye idara. Hawa tunashirikiana mwaka mmoja, lakini kama idara tuko wengi. Sasa hivi idara ya habari ya klabu ya Yanga ina watu takriban 11. Ndio klabu pekee sio Tanzania, East and Central Africa ambayo imeajiri watu wengi kwenye idara ya habari. Hakuna klabu yoyote Afrika Mashariki na Kati yenye watendaji wengi kama Yanga. Hapa Tanzania hapa katikati mmeona kuna watu nao wameanza kuchukua chukua watu waonekane wako wengi, na kwa sababu wanachukua watu wa mchongo hata kuwatambulisha wanashindwa. Inapita kimya kimya. Tukawajaribu kwenye kazi, wakifuata watambulisha, lakini sisi kutoka day one tunatambulishana watu wakiongezeka, na leo hii nafikiri tumemuongeza kijana ambaye tunamaliza swala zake la taratibu za kikazi, tutamtambulisha pia kijana mwingine anakuwa wa 12. Huyu unavyomuona kijana huyu anaitwa William Hezron, tumemtoa East Africa huyu. Sisi pale kwenye idara yetu huyu ndio skudu wetu. Mwili wake hivi na machachari yake ni skudu wetu wa idara. Kwa hiyo maana yake ni kwamba uongozi umetuamini, umeona kazi inayofanyika na wanatusupport kwenye kuongeza watu, kuhakikisha maudhui mazuri yanatengenezwa na wanachama wanaburudika wakifuatilia klabu yao. Jambo lingine ni wapongeze sasa nyie kwa surprise hii ambayo mmeiandaa, na niwaambie ukweli kabisa, wakati naingia kwenye hii nafasi, moja katika changamoto ambayo niliambiwa niko nayo mezani ni kuhakikisha naiunganisha Yanga inakuwa pamoja kwenye upande wa wanachama. Kauli hii kwenye kusemwa ni rahisi, lakini kwenye utendaji kauli hii ni ngumu kweli kweli. Na sasa hivi mwamko wa makundi umekuwa mkubwa, nyie ni mashahidi. Kuna kundi sasa likajitengeneza sasa hivi, kwa mfano Yanga on Fire likaendaenda, baada ya miezi minne likaungwa pale Yanga on Fire Chipolopolo, wakatokea pale wakaenda unbeaten nao wakajianzisha kidogo, wakapata nguvu, wakaenda. Kwa hiyo kumekuwa na mwamko mkubwa, na sisi kama uongozi hatuichukulii hiyo kwenye level ya ushindani, tunaichukulia level hiyo kwenye level ya mwamko, kwamba watu wanatamani kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo tukikaa pamoja, labda kuna idea zinashindwa kwenda. Kwa hiyo tujitenge, matawi yawe mengi, tutengeneze hamasa. Hii klabu inaendeshwa na wanachama, na wanachama hawa tunawapata kwenye matawi, na matawi lazima yawe mengi. Tuwezi kuwa tawi moja na watu 500 wakati tuna nafasi ya matawi kuwa matano ya watu 100 100 ambao wakawa na faida kwenye klabu. Na matawi yakiwa mengi, faida yake pia mawazo yanakuwa mengi. Si ndio kweli hiyo bwana? Mawazo yanakuwa mengi, wewe anafikiria hivi, anafikiria hivi, anafikiria hivi, tunapata kitu kizuri kwa ajili ya klabu. Sasa niliambiwa niyaunganishe wanachama wa Yanga wawe kitu kimoja. Ndugu zanguni, kama kuna kazi ngumu ambayo nimeipitia ni kazi hiyo, kuwaunganisha wanachama, matawi na mashabiki tuwe kitu kimoja. Ni kazi ngumu kwa sababu kila tawi, kila shabiki ana mtazamo wake. Kila shabiki ana mawazo yake ya kufanya kwa ajili ya klabu. Mawazo haya kuyaunganisha pamoja na watu wengine pia ana changamoto yake. Lakini nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 nyie ndugu zangu wa Yanga Fans Forever, Unbeaten na On Fire. Kama nikiambiwa nitaje mfano wa namna gani Yanga inatakiwa iwe wanachama wake na mashabiki wake, bila kusita nitawataja nyie. Mmekuwa watu wa mfano kweli kweli. Zamani huko nyuma matawi kama hivi au vikundi kama hivi vilikuwa vinaanzishwa specific, vina interest ya kupata kwa taasisi. Tawi linaanzishwa lakini nataka liokote kwa klabu. Nikumbusha Ruata, nataka kuokota. Lakini sasa hivi vikundi ambavyo mmevianzisha nyie, club tunavitegemea hivi vikundi. Sisi tukiwa na jambo la kufanya, Wakati mwingine pale tuna idea unakuwa nazo za kufanya za hamasa. Ukiangalia budget pale kwenye idara ya fedha, budget inakuwa ndogo. Lakini ukilishusha kwenu immediately mnaitekeleza hilo jambo. Maana yake nyie sasa na vikundi vyenu ndio mashabiki wa kisasa tunaowataka. Tunataka mashabiki ambao wao interest ya kwanza ni timu. Kinachotangulia cha kwanza ni timu yao ifanye vizuri. Kama una nafasi ya kuisupport timu, unaisupport timu kwa 100%. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Nimewapa jina kwamba mmekuwa mashabiki wa mfano na nitalisimamia hili popote pale, kwa sababu ni kweli mmeonyesha nyie ni watu wa mfano. Tulikuwa na safari hapa ya Kwenda Rwanda, si ndio bwana?
Rwanda.
Ile safari ile imeweka historia barani Afrika. Imekuwa safari ambayo Yanga imekuwa timu ya kwanza kusafirisha watu wengi kwenda nje. Lakini sisi pia kama Yanga, idea ya kubrand mabasi yetu tumeitoa kwenu. Sisi huwa tunaona nyie mkija kwenye mechi zenu, sio on fire, mna basi lenu mmebrand vizuri, mkienda mnafanya hivi nyie. Kwa hiyo tukaona kumbe kama matawi yetu, washabiki wetu wana utaratibu huu wa kufanya vitu vyao. Kwa nini kama club tusiende na hilo jambo? Kwa hiyo maana yake mawazo ambayo mko nayo ziko nyakati yanatusaidia pia na sisi viongozi kwenye utendaji. Kwa hiyo niwapongeze sana pia kwa mwitikio mkubwa ambao mlionyesha kwenye safari ya Rwanda. Tumie fursa hii kuwaomba, bado kazi hatujaifanya. Bado kazi iliyokuwa mbele ni kubwa kwelikweli. Klabu yetu imefuzu kwenye hatua ya makundi ya Champions League baada ya miaka 25 kupita. Miaka 25 imepita. Hawa wenzetu hao wanafanya hiyo kama kutubeza. Mna muda mrefu na nini? Lakini sisi tuko proud kwa sababu kwanza ndio kipindi ambacho Mwenyezi Mungu ametuchagua sisi tuwe hai na afya njema, tuipeleke timu yetu kwenye makundi. Kwa sisi ambao tuko sasa hivi lazima tujivunie kwamba tumekuwa mashabiki wa mfano, tumeisupport timu yetu na leo hii ipo kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Hamasa ambayo mliifanya kule Rwanda, tukaifanya pale Azam Complex, ina faida yake kwenye timu kutafuta matokeo. Mkiwa mnajaa vile, wachezaji wenyewe wanapagawa. Ona mashabiki kama wanaweza kuungana hivi wakaja wakatusupport, maana yake kuna kazi ya kufanya kwenye pitch kwenda kupambana kupata matokeo. Kwa hiyo kazi ambayo mmeifanya pia imeleta baraka hizi ya timu yetu qualify kwenye group stage kwa mara ya kwanza baada ya miaka 25. Hizi pongezi pia ni za kwenu. Sasa huko tunapokwenda huko ndio kuna watu ambao inabidi tukashindane nao. Kama kuna watu wamechanganyikiwa kwenye mpira hawako Djibouti, wako huko tunapokwenda huko. Si mmeona zile timu zilizofuzu zile? Pale kuna waendawazimu kweli pale. Hapo nafasi ya kuonyesha wale waendawazimu kama mnataka mashabiki bora au mashabiki bora wako Yanga. Hii stage iliyofika hii sio timu tu ikajitangaze. Hata sisi mashabiki wa Yanga ndio nafasi ya kuitangaza timu yetu na sisi kujitangaza. Kila mwaka mnasikia Waarabu wana kikundi fulani kinajua kushangilia, kina hamasa. Sasa sisi tutabaki nyuma kwa nini? Tulikuwa tunakosa hilo platform ya kuonyesha kwamba sisi pia ni wakubwa. Kwa hiyo safari hii kwenye makundi timu inakwenda kupambana robo finali, sisi wote tuna kazi ya kwenda kupambana kuonyesha Afrika Yanga ina mashabiki bora. Kwa hiyo naamini kwenye kila mechi ya Yanga ya nyumbani, na inshallah draw inapangwa hapa siku ya Ijumaa kama ratiba hazitabadilika, tutaangalia pia uwezo wa kusafirisha mashabiki kwenye nchi jirani. Hatuwezi kushindwa. Tunashindwa? Passport zipo, na passport sio za karatasi, shehe. Vitabu. Maana kama Yanga mmekamilika. Kwa hiyo tunasubiri ratiba tuone kama ngoma itaangukia Morocco, ngoma itaangukia Algeria, itaangukia Misri. Na ratiba ile Mwenyezi Mungu amejalia vizuri. Uenda pakapanga pakapanga pakapangwa, kwa hiyo wakadondoka kwetu. Na ndio jambo tunaliombea wala siwafiche. Wako ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie kabisa ukweli. Kama kuna kitu Yanga tunakitamani, masuala ya kusapotiana timu nne yameisha hapa kwenye kufuzu makundi. Kama kuna jambo Yanga tunalitamani ni kukutana nao kwenye makundi. Uzuri tukikutana nao kwenye makundi, guarantee point 6 hizo. Tushafuzu.
Kwa sababu makundi haya timu zote 16 ukiziangalia zile, lazima kila mtu tafute kibonde wako. Sisi kwenye timu zote zile kibonde wetu ni huyu. Ndio kweli. Yaani sisi tukiangalia timu 15, mtu ambaye tunaweza kupata pointi 6 ni huyu Kolo. Wala sio jambo la kuficha. Kwa hiyo Ijumaa tunamuombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atakayepanga panga zile draw atuletee huyu. Haiwezekani. Haiwezekani timu ipo kwenye hatua ya makundi haijashinda hata mechi moja. Haiwezekani, huo ni usanii. Timu inacheza hatua ya makundi haina ushindi. Huu ni mchongo tu wa kanuni. Leo tumeamka asubuhi tunaambia basi tunaposti magoli yetu yatupeleka makundi. Postini na nyinyi hawana. Timu hata goli ya kwenda makundi huna. Unafanya nini hatua ya group stage? Sasa huyu anapokwenda kusuasua hivi, lazima apatikane mtu wa kumgonga kichwani. Hivyo wanapokwenda hivi mashabiki wao wanawadanganya kila siku. Mashabiki manake wana akili, wanawaambia bana timu ya mchongo hii, wao hawaelewi. Apatikane mtu mmoja wa kumgonga kichwani. Na huyo mtu sio mwingine, ni sisi jirani yake. Na huyu hataki kumgongea hapa, namgongea kule ambako Afrika itaona sasa. Na hiyo ndio nafasi ya mashabiki wa Yanga kuonyesha kwamba tuko wengi na tunajua kuipenda timu yetu, kuisupport kwenye michuano mikubwa. Ndio nafasi ya sisi kujitutumua, kuonyesha sisi ni wakubwa. Niwaambie ndugu zanguni, tunaandaa bonge moja la event siku ya kupanga draw. Tutawaalika wote. Wote tutawaalika. Tulifanya ile ya kwanza, nafikiri mlio tulifanya ofisini pale, wakaiga. Sasa safari hii tunaandaa bonge moja la event. Draw yetu ya kwenda hatua ya makundi, hilo kundi letu. Tutawaalika wote mje pale tutazame draw yetu. Draw itakuwa tarehe 6, timu itakuwa iko Mwanza. Kwa maana yake kuna wachezaji tutakuwa nao, watakuwa na shughuli nyingine. Tutakuwa tuko wenyewe tunawakilisha wachezaji pale. Kwa hiyo nitumie pia fursa hii kuwaomba tutakapoalika pale mje kwa wingi. Hayo ndio maeneo ya kuonyesha kwamba wakubwa tumefika hapo kwenye hatua makuu na tunataka kufanya vizuri kweli. Yaani kama tumekaa muda mrefu hatujacheza, sasa ugwadu wetu wauone kutoka kwenye kupanga pale. Sio wetu atasafiri atakwenda kwenye draw, lakini sisi wana Yanga tukutane pale. Tuje tushuhudie draw yetu. Na kwa hali ilivyo sasa hivi kwenye zile timu 16 pale. Si mlimsikia yule kocha Elmeleki alipoongea juzi? Kasema kwamba Yanga inacheza mpira kama timu za Ulaya. Timu kubwa za Ulaya, bali sio timu kubwa tukasema na timu nyingine huko za Sweden. Timu kubwa za Ulaya.
Amna Madrid.
Maana yake ni kwamba hata hao wengine wakipiga hesabu zao hawatamani kukutana na sisi. Pale ukiangalia pale wote hawa hamna anataka kubeti kucheza na Yanga. Hii timu imefika group stage, tumefunga goli moja tu jamani. Na tumesababisha sisi hiyo penalty yenyewe. Goli moja tu. Nani ambaye anatamani kukutana na Yanga hapo kwenye makundi? Hamna. Alafu Yanga inapotisha sio inakufunga kwake tu. Inakusafiria kwako, inakanda huko huko. Hamna anayetamani pale kwenye makundi pale aanguke kwa Yanga. Lakini sisi Yanga tunamtamani wa kwetu na tumemtangaza hadharani. Na najua Ali pia tukamtamani huyo huyo. Wydad pia anamtamani huyo huyo. Basi watuhurumie mwaka huu, watuachie mai wetu. Sisi tutakuwa na kazi naye huyu.